Nimekufata leo, naondoka na wewe.
Hapana, hapana, naomba nisamehe, nisamehe mimi. Hapana, usiondoke na mimi, nisamehe. Nakuomba nisamehe, nisamehe mimi.
Wewe mama, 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 wewe mama, mama, maiti gani maiti? Mama.
Wapi?
Nisamehe.
Wewe mzee, kiko wapi?
Sirudii tena.
Sinaongea na wewe.
Nikitoka hapa naacha uchawi.
Sasa kuanzia leo nenda kamsalimie Mungu Baba huko. Kama mjua yako wapi, basi nakuamuru kufa. Kufa mara moja. Kufa. Kufa, nakwambia kufa wewe. Utakufa ama ndio utajua uchawi hauna maana.
Sasa yule maiti tuliyemchukua tayari tushamaliza, na viungo vyake tayari tushamaliza kuviuza. Sasa kinachobaki hapa ni tutafute mtu mwingine tumuue ili tupate nyama, alafu tupate na viungo ili tupate pesa pia. Ama unaonaje kijana?
Wala hakuna shaka hapo, umecheza kama Pele. Kuna shaka kabisa hapo.
Sawa, hilo zoezi itabidi tulifanye kuanzia leo.
Sasa itabidi nianze kutafuta nijue ni nani nitamuua.
Dada yangu mimi, dada yangu ulikufa na hata sikukuona. Afadhali ningeona hata maiti yako. Dada yangu.
Vipi rafiki yangu, mbona ni kama unalia? Na kinachokuuliza ni nini?
Rafiki yangu, kiukweli wewe maneno yote unayajua. Unajua kabisa dada yangu alipotea na hajulikani yuko wapi. Kiukweli hayo mambo yananiumiza sana kichwa.
Pole sana rafiki yangu. Hata hivyo, kufua na dada yako si mwisho wa maisha. Jipe moyo, mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe. Kwa hiyo usiwe na shida.
Najua rafiki yangu wewe unanipa moyo tu, lakini dada yangu sitamuona tena duniani.
Basi rafiki yangu, usiwe unalialia, tuliza moyo, maana hata ukishinda ukilia wala ukikesha, dada yako hutamuona tena. Pole sana rafiki yangu.
Hata wala usinikimbie. Mimi popote nikikuhitaji na kupata tu, hauwezi kunikimbia wewe. Nakimbia unaenda wapi wewe?
Mzee wangu, mzee nisamee mzee, tafadhali nisamee mzee. Kwani nimekosa nini mimi kwa Mungu? Si unisamee tu. Nisamee.
Sikia, mimi naweza kufanya kitu kibaya, lakini kama utanikubalia mambo yangu, siwezi kufanya kitu chochote. Nasikia?
Sasa mzee wangu, ni mambo gani hayo ambayo nataka? Niambie basi nielewe, niweze kukuelewa mimi.
Nakuhitaji kimapenzi kwa sababu wewe ni mwanamke mzuri sana tu. Nakutaka kimapenzi.
Hapana, mimi siwezi kuwa na mtu kama wewe kabisa.
Umenikimbia. Popote napoenda mimi niko, labda kama mimi siitwi Matantariro, kipenda niite Kandonga. Nakuja popote. Yeah. Mimi naweza kufanya kitu kibaya, lakini kama utanikubalia mambo yangu, siwezi kufanya kitu chochote. Nasikia?
Sasa mzee wangu, ni mambo gani hayo ambayo nataka? Niambie basi nielewe, niweze kukuelewa mimi.
Nakuhitaji kimapenzi kwa sababu wewe ni mwanamke mzuri sana tu. Nakutaka kimapenzi.
Vipi dada yangu, mbona unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana?
Kwa kweli dada yangu siko sawa. Juzi ulikuwa umenituma sokoni, sasa pitipiti zangu za huko njiani huko nikakutana na mchawi, maneno ambayo ameniambia. Hata sijui nisemeje tena.
Kwani amekwambiaje huyo mzee?
Huyo mzee ananitaka kimapenzi.
Unasemaje wewe? Yaani hivi hawa wazee wanatuchukuliaje sisi? Mbona wanapenda kutufuatilia fuatilia? Kwani tumewakosea nini? Na isitoshe yule dada yake Sara alikufa na akapotea, hajulikani hata mwili uko wapi. Kaa makini dada yangu, maana hicho kifo cha dada yake Sara inasemekana wao ndio wanahusika.
Hivi dada yangu, wao wazee tuliwakosea nini mpaka tufanyie hivi sisi?
Dada yangu, mchawi si lazima umkosee, ila kwa malengo yake atakalopanga kukufanya huwa anafanya kwa makusudio yake. Si lazima kuwa umemkosa, anafanya kwa sababu faida zake mwenyewe.
Sawa dada, tumuombe Mungu, manake haya yanayoendelea. Lakini ulipeza kuongea na kaka lini?
Niko na muda kidogo, ila aliniambia huu mwezi atakuja.
Nisamehe.
Nimekufata leo, naondoka na wewe.
Hapana, hapana, naomba nisamehe, nisamehe mimi. Hapana, usiondoke na mimi, nisamehe. Nakuomba nisamehe, nisamehe mimi.
Dada, dada, kuna nini huko dadangu? Yuko wapi dada yangu? Si nimesikia kelele muda si mrefu mimi. Dada, dada, dada.
Vipi wewe? Mbona uko na wasiwasi? Ama unijui?
Hapana kaka, muda si mrefu dada amepiga makelele huku. Alikuwa amekuja huku nyuma kujisaidia. Nashangaa kufika hakuna dada. Nikigeuka ndio nakuona wewe ghafla. Umefika fikaje hapa kakangu? Na wala hujanipigia simu.
Oh. Kama ni mambo ya simu, simu yangu imezima chaja kitambo sana. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi dada.
Sasa Mungu alinikataa na mkuu sahi si anga zake za kukua hapa nyumbani, si nimbake tu yaishe, na kama kukufa amekufa, si bora nimbake tu. Hata nakuonea huruma kweli, kumbe hata kasumbui kufa. Acha ni mle mzima mzima. Acha niangalie mazingira hapo nje. Wewe mama, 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 wewe mama, mama, maiti gani maiti? Mama.
Hebu niambie. Mahali ulikuwa unaniambia lakini sijakuelewa vizuri. Dada Eliza ako wapi?
Ni kama nilivyokuwa nakuelezea kakangu. Mimi nilikuwa ndani nikibadilisha nguo, nikasikia sauti dada akipiga makelele, mama, mama. Nilivyotoka nje kutazama hakuna mtu, hata sijui ameenda wapi.
Juzi nilipigwa simu na rafiki yangu akaniambia dada yake Sara alikufa. Vipi, mmefanikiwa kumzika?
Hata hiyo maiti yake bado haijapatikana, lakini ni hivyo hivyo tu, inasemekana alikufa na nimepotea. Mpaka wa leo hatujamuona.
Ni sawa, walicheza na hizo familia za kijinga, lakini kwenye familia yetu amefika. Dada yangu nitampata.
Kaka, mbona sijakuelewa? Kwani unamjua alikokwenda?
Vipi wewe, mbona sikuelewi? Una tatizo gani?
Mkuu, maiti gani ile mkuu?
Mkuu, maiti gani ile mkubwa? Ile si maiti. Walai, walai mkuu, yule mtu hafi. Ile si maiti. Walai, na macho yangu yote yamenishika mguu. Kiukweli mkuu, yule si maiti mkuu. Yule yani si maiti mkuu.
Vipi wewe? Mbona mimi sikuelewi? Unamaanisha nini kusema hivyo wewe?
Mkuu, kiukweli sielewi mkuu. Nilikuwa natoka mkuu, ghafla akanishika mguu mkuu. Ndio maana nikakuita haraka hapa mkuu.
Haiwezekani bwana. Mimi nilianza kitambo sana hii kazi na sijawahi kuona maiti ambayo inaweza ikashika mtu hata siku moja. Kwa nini awe huyu? Hebu twende huko ndani, na kama pengine hujamuua vizuri, naenda kummalizia.
We mzee, kitu ambacho kimenileta hapa ni dadangu. Nataka dadangu tena awe hai.
Wewe kidudu mtu, umefuata nini hapa nyumbani kwangu? Alafu mimi sitaki wageni nyumbani kwangu. Alafu ni nani alikwambia kwamba mimi niko na dada yako hapa?
Usione kwamba mimi sijui kitu chochote mzee. Najua kitu chochote kabisa ambacho kimefanya nimetoka huko mjini mpaka nimefika huku nikuja kumsaidia dadangu. Nasikia dada yake Sara aliuliwa pia. Kwa hivyo ni kwangu kusema nahitaji dada yangu awe hai. Sitaki maneno mengine.
Kwa hiyo uliposikia dada yake Sara amekufa, uliambiwa ni mimi ndo nilimuua?
Kila kitu mimi najua. Hakuna kitu ambacho unaweza fanya mimi sijue.
Oh. Kwa hiyo unajua nimekupangia nini?
Wewe najua. Mmepanga kuua dadangu na hata mimi pia uniue, lakini hautaweza.
Napenda sana watu wajasiri kama wewe. Yaani mtoto mdogo, yaani haujai hata kwenye kiganja changu. Niwacha nikuonyeshe kwamba mimi ni MZEE Kamba na hakuna MZEE Kamba mwingine hapa kijijini. Mimi ndo mchawi mkubwa katika hiki kijiji chote. Nadhani umenielewa.
Wapi?
Nisamehe.
Wewe mzee, kiko wapi?
Sirudi tena.
Sinaongea na wewe.
Nikitoka hapa naacha uchawi.
Sasa kuanzia leo nenda kamsalimie Mungu Baba huko. Unakimbia unaenda wapi?
Nilikuwa naenda hapo chini bondeni kokota maembe. Tunajua hii ni lunch na tulikuwa tunakota maembe angalau tupate shibe. Au ulikuwa kuna lipi mwenzangu? Nipishe basi mimi niende kwenye maembe. Kwani wewe vipi? Tunajuana? Hebu usiniletee misukosuko ambayo sielewi.
Sikiliza. Dada yangu ako wapi?
Aya, kimeumana hapo, kimeumana. Kijana, Hata sijui ako wapi dada yako. Kwani ilikuwa ako na nini?
Kama mjua ako wapi, basi nakuamuru kufa. Kufa mara moja. Kufa! Kufa, nakwambia kufa wewe. Utakufa ama ndio utajua uchawi hauna maana. Ni muda sasa kumsaidia dadangu.